Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya hawa ni maheta hawa tunasema ni maheta hawa wa Hamisa Mobetto baada ya kumuona bwana Kevin Swax ameweza kuposti picha zake akiwa kwenye kituo cha watoto yatima, na hapa tu watu wamekuja na kumpost alafu anakuja na kusema kwamba ila shemeji jamani, nikikumbuka, anasema kwamba nikajisemea tu kimoyomoyo, hapa dada kapata bwana kumbe. So hapa anasema kwamba akikumbuka jinsi ambavyo Kevin Swax alivyokuwa na Hamisa Mobetto. Huyu hapa anasema kwamba yeye alijisemea kimoyomoyo kwamba dada yetu amepata bwana, lakini kumbe ndo hivyo, hajapata akapatikana. Yakaja akasema kuchamba kwingi, Hamisa atakuja kudate. Yakaja akasema pia kwamba tulijua ni bonge la bwana, kumbe ni chawa tu huko China kama alivyo Mwijaku. Yakaja akasema pia kwamba ushawahi sikia wapi Kevin wanakuwa trusted, wewe uogopi? Yakaja akasema pia kwamba wewe uogopi, kwa sauti ya Suzy Bale. Kwa sababu kwamba ukichonga makalio hauna issue, kila mtu anataka aone yanakuwaje then anapita. Hiyo akaja akasema kwamba mwanaume mzuri tu, tena handsome boy tu, sema Hamisa Mobetto anapenda hela, kama huna hela huwezi kumuoa. Lakini mbona inasemekana alimnunulia gari, kama hana hela hiyo gari alinunuaje? Akaja akasema mpaka akamuona Ally Kamwe mtoto. Hiyo akaja akasema pia kwamba hiyo aliyoshikilia pazia, mbona kama bomba ya maji. Huyo akaja akasema kwamba sio bomba, ni mpira wa maji ule unaokaa chini ya udongo. Yakaja akasema wewe wa kwako tumuone basi, nyie ambao mnasema eti Kevin Swax ni chawa tu huko China. Yakaja akasema kwamba kumbe anasema kwamba kwani sio kazi hiyo ya DJ. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe pambe tu. Yakaja akasema mwingine akaja akasemaje huyo? Acha kumpakazia, humjui hata usimpende kumzungumzia mtu ambaye humfahamu. Okay. Yakaja akasema kwamba ila Kevin bwana, kwa sababu kwamba anacheka ila anaogopa. Yakaja akasema kwamba kwani huko China anafanya kazi gani? Nisikia DJ. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba jamaa ashafuta picha zote za Hamisa Mobetto lakini bado mko naye kichwani. Yakaja akasema nyie binadamu bwana mna maneno kweli. Yakaja akasema tatizo jina Kevo, anasema kwamba hawezi kuwa mume. Yakaja akasema bwana muache shemeji yetu bwana. Yakaja akasema pia kwamba alivyo mleta na mbwembwe sasa du. Sema bwana alimtema kama Big G. Yakaja akasema kwamba ni DJ ndo kazi yake. Yakaja akasema kwani DJ sio mtu jamani, nyie mnao mkweza Hamisa Mobetto mtamfanya asiolewe maisha yake yote. Hivi atampata nani wa kumwoa kijana tajiri wa umri wake ambaye atamuoa mtu mwenye watoto wawili na baba, kwamba na baba wawili tofauti tofauti. Sasa kwamba huyu naona alikuwa sahihi kwake. Anasema kwamba semeni kwamba sema inaonesha Hamisa baada ya kujua kazi yake akamwacha. Anasema kuna siku niliona Tanzania kwamba kuna siku nikiona Tanzania Shedroom Mili ameposti alitaka kuolewa na mbunge na vikao vimeanza, akaitwa na lile lonya la Marekani sijui Lily Rose, akaacha ndo akatimulia Dubai, jamaa likamdinya na likamwacha. Sasa hivi wanaishi kama marafiki tu, yani Hamisa kazi anayo na huo umaarufu anasema kwamba na huo umaarufu hela anapata, ila ndoa kazi mno. Huyu sijui maana gani huyu hapa katikati ameandika. Sasa kwamba kwani kuwa DJ ni shida jamani? Yakaja akasema kwamba ila sawa shemeji, kwamba ila sawa shemeji hizo pua sasa jamani kama koki ya bomba. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kuna tatizo gani kuwa DJ? Sasa kwamba kwani DJ jamani hautakiwi kuwa na mahusiano. Huyu akaja akasema kwamba kwa vile vidole Kwamba kwa vile vidola, anasema kwamba vinavyo kutunza akipiga mziki vizuri jamani, sijui maana gani huyo. Yakaja akasema kumbe ni DJ. Huyo mwingine akaja akasema kwani mwanaume lazima awe na pesa? Wewe unazo pesa hadi mwanaume awe na pesa? Mwanaume awe na nguvu za kiume, yani awe rijali. Hayo mengine Mungu atayaleta mkiwa pamoja. Ndio maana mnakaa nyumbani hadi mnazeeka kwa tamaa zenu za kipumbavu kabisa. Anasema fata yako na mtu, fata yako ya mtu yaache. Yakaja akasema kwa hiyo DJ sio mwanaume jamani, ila shule bora ukose vyote uwe na akili, jitambue, la sivyo kila kitu utakuwa unaonekana chizi. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Hosea 4:6 watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria za Mungu wako, mimi nami nitakusahau wewe pamoja na watoto wako. Nitakusahau na watoto wako. Karibu jifunze siri za Biblia. Check inbox, okay. Hapo pengine pia akaja akasema pia kwamba lakini jamani si walikuwa kikazi zaidi, kwani lini huyo Kevin Swax alisema anamuoa au atamuoa Hamisa? Kwa sababu kwamba Hamisa atakuwa na tatizo sehemu fulani ya mwili wake. Anasema kwamba naye ameweka mno mavitu bandia. Kwa sababu kwamba sijui kama una akili timamu, kwani Hamisa Mobetto kakukosea nini? Au hilo pua wewe ni Mungu? Sidhani kama hapo alipo huna kasoro. Yakaja pia kwamba Mungu naye aweze kukupa vyote, akupe muonekano, pesa na mume, kaa vyote wewe tu, kimoja lazima ukose. Yakaja akasema pia kwamba sio kila picha utapiga sehemu nzuri nzuri. Picha zingine unapiga kwa bibi, shangazi, mjomba au hata rafiki yako, na kila mtu kwa mazingira yake. Hakuna uhakika kama hapo ni kwake. Shida ni nini sasa jamani? By the way, hapo alikuwa sio kwake, bali alikuwa ni kwa kituo cha kulelea watoto.